Maisha ya vumbi, wakati mwingine nalegea bodi, baba mwenye nyumba akigonga hodi, muda ukifika wa kulipa kodi, masikini mimi, jina langu maarufu mlala hoi mimi, kifupi maisha shanipiga pini, nafanya kazi ngumu pesa sioni, hivi mpaka lini? Lengo ni kukidhi mahitaji, ila pesa nayopata haitoshi. Mimi huku sina hata mtaji, wengine wanachezea noti. Lengo ni kukidhi mahitaji, ila pesa nayopata haitoshi. Mimi huku sina hata mtaji, wengine wanachezea noti. Kapuku sina kitu, kapuku sina mali, kapuku sina hata mchumba. Chumvi chuku kwa ugali, emte sarali, mfukoni sina hata mavumba. Kapuku sina kitu, kapuku sina mali, kapuku sina hata mchumba. Chumvi chuku kwa ugali, emte sarali, mfukoni sina hata mavumba. Yeah. Maisha ya vumbi, maisha ya vumbi ni kodoro nimechalala. Maisha ya vumbi, maisha ya vumbi, asubuhi mpaka jioni sijala. Maisha ya vumbi, maisha ya vumbi, kutwa nzima sina hela. Maisha ya vumbi, maisha ya vumbi, wengine wanywa pombe na sigara. Maisha ya vumbi.
Karibu.
Hakuna cha karibu hapa. Mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne hamkunipa kodi yangu. Maana yake nini? Nitie mumeo.
Mume wangu na mgeni.
Na kwema.
Hapa hakuna cha kwema. Nataka kodi yangu.
Salamu kwa Mtanzania ni desturi yetu.
Hizo ngonjera mimi ndo sizitaki. Sio, nielewa? Nachotaka mimi mnipe kodi yangu nende. Mbona mnanichanganya nyinyi, akili zenu zikoje? Mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne.
Nilipata matatizo ndugu yangu. Isitoshe kazi ninazozifanya na hali yenyewe ilivyokuwa ngumu, kile kijisenti nilichokuwa nimekipata, mamangu kaugua nikamuuguzisha. Kwa hiyo saizi hapa sina hata 100 ndugu yangu.
Hali ngumu ya kwako wewe, kwangu mimi unajua nyumba ilivyojengwa hii.
Lakini baba, mtu anapokuambia na matatizo jaribu kumuelewa hata kidogo. Anachosema mume wangu ni kweli. Tumetoka kumguza mama mkwe, ameumwa nusu ya kufa. Mpaka vitu vyote humu ndani unavyoona tumeuza. Kwa hiyo jaribu kutuvumilia japo kidogo tu, tutakupa hela yako.
Sasa hayo maneno yako ndio ungefanya ukamwelekeza huyu. Una ushauri mzuri, ungemshauri mumeo ukanipa mimi kodi yangu.
Nakwambia wewe kwa sababu wewe ndio mwenye nyumba, ndio umekuja kudai, ndio maana nimekwambia maneno hayo.
Kama kodi huna, naomba niongee na huyu bwana.
Lakini huyu ni mume wangu.
Ndiyo, nenda ndani. Kama mumeo nipe kodi yangu. Na sasa hivi mmekuwa mnadharau sana. Na hiki kitu ambacho msikitaki kabisa kwenye nyumba yangu.
Kiukweli na kawaida baba mwenye nyumba wiki lijalo.
Haya, wewe unatakaje?
Yaani wiki lijalo baba mwenye nyumba tunamaliza kabisa.
Wiki ijayo. Sawa, haina shida. Wiki ijayo nije hapa napata kodi yangu.
Ipo.
Msiponipa kodi yangu nafunga mtu.
Sawa.
Hao wengine wako wapi?
Atakuwa yupo pale.
Miezi 6.
Unaelewa kiongozi, kwa miezi 6.
Hakuna ngonjera hapo. Sio, nielewa?
Kwa hela yako mimi ndo naingia hivi, maana mimi nilikuwa natoka naenda kwenye mishemishe.
Wewe uishagi matatizo kila siku changamoto changamoto. Ina maana ningekuwa na changamoto kama za kwako ningejenga hii nyumba.
Hapana.
Haya, miezi 6 naomba.
Unapoona hapa mimi nilikuwa natoka na begi yangu. Maana kule mimi naenda kwenye mishe zangu kiongozi.
Haya, sawa. Niahidi.
Kiongozi bwana, leo tarehe 20. Ila mimi ningeomba univumilie mpaka tarehe 25, hela yako mimi itakuwa tayari.
Haina shida.
Ilikuwa niombe.
Sawa. Nikirudi mguu na urudi huku. Pesa yangu. Ah! Kufuli. Ina maana mmeambizana, si ndio? Jamani. Haya, sawa, haina shida.
Lakini mimi kabla wewe kuja, mimi mwenyewe nilikuwa na mpango nije.
Swala kusema ungekuja wewe kabla kuja mimi hapa ilikuwa ni uongo.
Ilikuwa ni lazima nije.
Na hiyo kauli wanatumiaga wauni bana.
Yaani mimi nilitaka nije kwako sio kwa sababu tu ya mazingira yako.
Yaani kuna vitu vimefanyika hapa, yaani havifai kabisa. Uona habari kama yule dada wa chumba cha kwanza amefanya birthday hapa. Wamealika watu hapa, fujo mtindo mmoja, kuliletwa Kigoma, kuliletwa sijui matarumbeta, walokunywa wamekunywa, walolewa wamelewa, fujo mtindo mmoja. Majirani wote nakwambia wamejaa hapa. Huu uwanja wako ulikuwa kama uwanja afisi.
Yaani namdai anafanyia sherehe na kwenye nyumba yangu.
Kelele zilikuwa hazitoshi hapa mtaani. Kikili kikili sio za nchi hii.
Mbona da?
Movement za kwenda na kurudi.
Yaani anapataje hela za sherehe? Anashindwa kunipa mimi. Mbona ukuja kuniambia?
Nilikosa muda mzee wangu.
Haya sawa. Na wewe chumba kinachofuata pale?
Huyo bwana Shaki. Huyo bwana Shaki. Huyo hafai hata kidogo. Yaani nyumba kaifanya kama dangulo humu ndani. Kaifanya kama dangulo, anaingiza wanawake, anatoa, anaingiza wanawake, anatoa. Juzi haitoshi natoka ndani, nakutana na njemba nyingine sijui, anatoka na mwanamke. Nikasema huyu kapangishwa au naye kapangisha. Au unachukua kodi mbili mzee wangu.
Si yule mwenye midevu kama bibi wa mbuzi yule.
Huyo huyo si chumba hiko, lakini kikili kikili ambazo zimefanyika hapa wiki hii yote nakwambia mzee wangu, ndo maana nikakwambia ni lazima nilikuwa nije kwako.
Sasa nasemaje? Mwambieni. Au hiyo issue ya kubadilisha mademu tu kwenye nyumba yangu hii mimi sitaki.
Sahihi kabisa, sahihi kabisa.
Nipe kodi yangu, fanya mambo yako. Sijui unanielewa?
Sahihi mzee. Sahihi kabisa.
Haya, tunarudi kwako. Unasemaje?
Mimi bwana naomba unipe wiki 3.
Wiki tatu?
Nakuomba.
Ina maana hapo huna hela.
Mambo yaliingiliana kidogo, unajua tena ada za watoto nini kikili kikili za hapa na pale kama unavyojua mzee wangu. Ila mimi nakuahidi ndani ya wiki 3 itakuwa nishakamilisha mzee wangu.
Hivi nyinyi mnanichukuliaje mimi? Hiyo wiki tatu si ndio mwezi mzima hapo? Kuna wiki moja hapo, ina maana unataka kukaa bure, si ndio?
Hapana.
Wewe unataka kukaa bure.
Hapana.
Na huo ujanja mnaotumia nyinyi, msio mnakaa kwenye majumba ya watu kama hamna hela.
Uko sahihi, lakini mimi nakuomba. Na ndani ya wiki 3 hizi mimi nitakamilisha kila kitu.
Inakuwa mingapi?
Itakuwa miezi 4.
Inakuwa miezi 4. Nasema hivi, na hii itakuwa ya mwisho.
Sasa sasa.
Sijui unanielewa? Naenda, wakija wengine wote waambie mwezi unaokuja huu sitaki nione mtu hapa asiponipa hela yangu.
Na sawa mzee wangu. Ai.
Hapa nafanya ziara kila siku asubuhi na mchana, na yani unalala mimi nipo.
Sahihi.
Unaamka nipo.
Sawa mzee wangu. Sawa.
Hamna kukaanga hapa.
Aya, niambie mwenzangu, tangu umekuja huko kimya, niambie huko vipi, wapangaji wanasemaje?
Mimi naona kama ungenibadilisha biashara. Kama swala ya kukaa na wapangaji mimi siwezi.
Akubadilisha biashara gani wakati wewe ndo baba mwenye nyumba, ndo kila kitu? Nimekukabidhi nyumba zote, udai kodi wewe, kila kitu wewe. Sasa vipi tena umeshindwa?
Maana kila nikienda story ndo story, kodi hailipwi. Yule Silifa na mke wake wamemfanyia mwanawe na nini happy birthday. Sawa, wameleta na Kigoma kuja kujimwaya mwaya pale uwanjani. Haya, wekwa haraka haraka tu ile kile Kigoma kile kukikodi. Sio chini ya 150,000. Kwa mimi kunilipa hiyo shilingi zangu hizo za kila mwezi anashindwa, ila kufanya sherehe pale na vigomagoma vyao kucheza pale ni sahihi. Yule mwenye midevu yake anajiita nani huyo sijui, anajiita jina tu la kipuzipuzi. Yule miezi 6.
Aise, nimekuelewa.
Sijui umenielewa? Haya, mimi bado na imani tu. Yule nani Musa naye miezi 3. Hadisi ndo hadisi.
Da.
Haya, mimi unaona mimi ninavyohangaika. Mimi wapangaji wako mimi wamenishinda.
Wewe ndo baba mwenye nyumba, nimekukabidhi kila kitu. Kama vipi basi watimue ile nyumba, bora tu hata tufugie kuku, watatupatia kula.
Haya, sawa, sio shida kuwatimua. Je, unanipa mradi mwingine? Mimi nilikuwa na shauri labda tuuze ile nyumba.
Hapana kuuza, hapana. Nyumba ndozo zitatupatia pesa. Kama vipi umeshindwa kuwadai kodi wale, watimue. Basi tutafuga kuku, kuku watatupatia hela, tutaendelea na maisha mengine.
Ah, sawa. Kama utafugia kuku haina shida. Mimi hapa nimekuelewa. Mimi ndio ninavyokupendaga wewe.
Sawa.
Basi
Sawa, haina shida, nimekupikia vitu maakuli vizuri vitamtamu, mashallah, yani utafurahi mwenyewe.
Usisahau kale kasoda baridi. Mimi nikinywaga kale najisikia fresh tu.
Usijali. Usijali mwanangu.
Da mwanangu vipi?
Ah, safi kwema.
Ah, kama kawa ndugu yangu.
Habari ya uzima?
Da, mnamshukuru Mungu bwana ndugu yangu.
Ndio.
Bwana jana nilikuwa natoka mimi naingia kwenye mitikasi yangu.
Ndio. Ndio.
Lakini kwenye kwenda kwenye mitikasi yangu kuna huyu bwana mwenye nyumba huyu chali huyu hapa.
Ndio, namfahamu.
Umeona? Jana mwanangu ameniletea tena mikwara mingi sana. Yaani ameniletea mikwara mingi sana ambayo mimi sikuelewa. Umeelewa?
Ndio.
Ameniletea mikwara na chimba au chini. Mimi bwana wewe wakati mimi nakuja hapa nilipa kodi ya miezi mitatu. Sio unajua mimi wangu mimi nilivyo kina mwezi nini.
Ndio.
Hela mwanangu ilikuwepo nini? Lakini sasa hivi kwenye mitikasi yangu kumeyumba yumba kidogo.
Ndio.
Mambo yako sawa. Sasa hivi kwa ndio maana unaona nikija sieleweki, nikija sieleweki. Sasa ile jana ile yani ameniletea mtiti, yani ameniletea mtiti ambao sio.
Ah, sisi tumeshamzoea yule. Wewe inabidi umzoee. Hasa ndugu yangu usichokijua, mimi nimekaa miaka hii 4. Hiyo miwili hiyo tulikuwa tukimlipa mama mwenye nyumba.
Mama mwenye nyumba.
Mama mwenye nyumba. Na hata kama tukikosa, akija unamuelekeza, anakuelewa, maisha safi, hana njaa. Umeshaona? Ila hii miaka miwili mingine iliyofuata hii ambayo na wewe ndio umo. Umekutana na hichi kitoto hichi kijana hichi.
Sasa huyu vipi mpaka analeta mazinzo, analeta mazinzo kama hayo.
Wale wazee wa mseleleko.
Wakati mwingine nalegea bodi, baba mwenye nyumba akigonga hodi, muda ukifika wa kulipa kodi, masikini mimi. Jina langu maarufu mlala hoi mimi, kifupi maisha shanipiga pini, nafanya kazi ngumu pesa sioni, hivi mpaka lini? Lengo ni kukidhi mahitaji, ila pesa nayopata haitoshi. Mimi huku sina hata mtaji, wengine wanachezea noti. Lengo ni kukidhi mahitaji, ila pesa nayopata haitoshi. Mimi huku sina hata mtaji, wengine wanachezea noti. Kapuku sina kitu, kapuku sina mali, kapuku sina hata.